Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma kimezindua ofisi zake za mkoa wa Arusha zilizopo katika kata ya Moivo, Arusha DC, na kuwapatia wanachama wake na watu waliohudhuria katika tukio hilo ubwabwa. Pamoja na kutoa ubwabwa, chama hicho kimewapokea makada waliojiunga na chama hicho kutoka vyama mbalimbali na wengine kuwapatia fomu za kugombea nafasi za ubunge katika majimbo ya Arusha mjini, Arumeru, Karatu na Longido, na huku wengine wakichukua fomu za kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama hicho kwenye nafasi za udiwani.
Mimi jina langu naitwa William Daniel Kivuyo, ni mwalimu mstaafu kwa sasa, lakini katika Chama cha Mapinduzi nimefanya kazi nyingi. Nilishawahi kugombea wenyekiti wa vijana wilaya ya Arumeru, ikiwa Arumeru nzima mara mbili, lakini nikashindwa kwa sababu fulani fulani, vigisu katika chama. Lakini pia nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana taifa. Nilishawahi kuwa mjumbe kamati ya utekelezaji mkoa wa Arusha na kamati ya utekelezaji wilaya ya Arumeru. Nilitia nia kugombea udiwani katika kata ya Olturoto, halmashauri au jimbo la Arusha Magharibi, na majina yakatoka matatu na jina langu likiwemo. Kwa kweli jina langu ndilo lilikuwa la kwanza. Maana kwanza mimi ndio ambaye nimesoma kuliko wote wale na nimejaza fomu yangu vizuri, kila mtu aliisifu, lakini kuna ujanja ulifanyika, jina langu likadondoshwa siku tatu kabla ya kutangazwa kukutana kwa ajili ya kufanya kura ya maoni. Nilikwenda mpaka kwa katibu wa CCM wa mkoa kuuliza kwa nini sikupata jibu la kutosha. Yule alinirefaa kwa katibu wa CCM wilaya, ambapo kule nako nilikwenda nikakata tamaa na niliweza kumtamkia kwamba I'm really very very disappointed, nikaondoka ofisini kwake. Kwa hivyo leo jivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaomba nipate kadi ya wanachama wa CHAUMMA, Chama cha Ukombozi wa Umma, na niko tayari kugombea kama chama itaridhia udiwani katika kata ya Olturoto ili tuweze kumtoa panya katika store.
Kwa majina naitwa John Shayo, natokea chama cha ACT Wazalendo. Nimekuwa pale mwaka 2020 niligombea ubunge jimbo la Arusha mjini, na pia nilikuwa na kaimu kama katibu wa mipango na uchaguzi. Leo kwa akili yangu timamu niko tayari kujiunga na chama cha Ukombozi cha Umma kuendeleza mapambano ya taifa hili la Tanzania. Nimeona niko sehemu sahihi, kwa hiyo asanteni sana, na wale wote walioko tayari kuniunga mkono, karibuni sana.
Mimi naitwa Gertrude Ndekirwa, nilikuwa katibu wa ngome ya wanawake ACT, lakini nikaona kama tunazubaa, kama vile tunachelewa. Nataka chama ambacho kinaenda speed, ambacho kinajua kwamba wananchi wanataka nini. Wananchi wanataka kiongozi ambaye anafanya kazi. Nimetoka ACT Wazalendo kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumbani, na kama CHAUMMA mtakaa nyumbani pia sitawataka. Na kuanzia sasa hivi najivua gamba, naingia kwenye CHAUMMA. Naomba viongozi wenzangu tufanye kazi.
Leo tumeamua kupokea wale wachache ambao wana shauku na walitamani hamu yao isikae muda mrefu, si ndio? Mkaamua kujitoa na kuja leo kupokea fomu zenu, na mimi personally leo nitarudisha fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini. Sasa wale ambao mmeshindwa kuja nao leo, tutawafuata kwenye kila jimbo. Kwa hiyo nawaelekeza viongozi wa majimbo Andaa mikutano yenu mikuu ya jimbo na watiania wenu wote, kwa sababu tunapoenda kwenye uchaguzi lazima tuwe na timu kubwa. Vituo vya kupigia kura viko mitaani, si ndio? Lazima muhakikishe mna viongozi wa kila mtaa kwa ukamilifu wake, ili tuweze kwenda kushindana vyema na ushindi tutauona.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa mmoja.
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.